Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati wa michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni Zahera vs Engineer Hersi Said vs Heritier Makambo. Zahera alikuwa ni kocha wa zamani wa klabu ya Young African, huku pia Engineer Hersi Said ni mwenyekiti msaidizi katika kamati ya ufundi, huku pia ni mwenyekiti msaidizi katika kamati ya usajili ndani ya Yanga. Lakini Heritier Makambo ni mshambuliaji wa timu ya Horoya AC ya nchini Guinea, lakini pia ni raia wa DRC Congo. Huku pia naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuitumikia klabu ya Young African kwa misimu iliyopita katika msimu wa 2018 2019. Habari iko hivi, sijafanya mazungumzo yoyote na Engineer Hersi Said juu ya kumsaidia kumrejesha Heritier Makambo katika klabu ya Yanga. Iwapo wanamhitaji, ninaamini wanajua utaratibu ambao wanaweza kuufanya, ila nimeshangazwa na taarifa ambazo zinanihusisha mimi kwenye mpango huo, sio kweli. Heritier Makambo alisema anaipenda sana Yanga na ni shabiki mkubwa wa timu hii. Ameniambia ipo siku atarejea kuichezea klabu hii, kwani ni sehemu ambayo alipata upendo mkubwa wa mashabiki na wanampenda. Makambo aliondoka Yanga akiwa na mkataba wa miaka miwili. Hata Yanga wanaweza kumsajili ingawa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Horoya ya Guinea. Zipo njia nyingi za kumchukua. Iwapo watamsajili Djuma Shabani, Yanga watakuwa wamefanya jambo kubwa. Huyo ni miongoni mwa mabeki wawili au watatu bora wa kulia katika bara la Afrika. Ana uwezo wa kukaba, lakini pia ni mzuri sana katika kushambulia. Atawasaidia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera akizungumza na David Kampista East Africa Radio kukanusha taarifa zinazozagaa mitandaoni kuwa amefanya mazungumzo na Engineer Hersi Said juu ya kumrejesha Heritier Makambo Yanga. Nadhani utakuwa umeelewa taarifa, lakini maelezo kwa kina ni kwamba huyu kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Papa Mwinyi Zahera anasema kwamba hajafanya mazungumzo yoyote na Engineer Hersi Said juu ya yeye kuhusika kumrejesha Heritier Makambo, lakini anasema kama Yanga kweli wana nia ya dhati kumrejesha Heritier Makambo, basi zipo nafasi, lakini pia zipo njia nyingi ambazo wanaweza kumrejesha. Tukiangalia bado ana mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kukipiga Horoya AC ya uko nchini Guinea, lakini bado pia hata ukiangalia wakati Heritier Makambo akitoka Yanga kwa msimu wa 2018 2019 akielekea nchini Guinea katika timu hiyo ya Horoya AC alikuwa amebakiza mkataba wa miaka miwili, lakini klabu ya Horoya AC iliweza kuvunja mkataba huo. So kama na Yanga kweli wanamtaka Heritier Makambo, basi moja kwa moja ni lazima wavunje mkataba huo uliobakia, mkataba wa mwaka mmoja. Mwinyi Zahera akisema kwamba mchezaji mwenyewe Heritier Makambo anaipenda Yanga na anasema kwamba ipo siku atarejea Yanga. Kwa hiyo kama Yanga Sports Club wanamhitaji, basi wajue kwamba mchezaji huyo kwanza anaipenda Yanga, lakini pia kama nao wataweza kufuata taratibu zote, basi moja kwa moja wanaweza kumsajili, lakini hajafanya mazungumzo ya aina yoyote na Injinia juu ya kumrejesha Heritier Makambo Yanga. Habari ndivyo ilivyo. Je, una maoni gani na unauonaje usajili huu wa Heritier Makambo ndani ya Yanga? Unahisi ni kweli anafaa kwa sasa kurejea Yanga au Yanga Sports Club wadili na wachezaji wengine wapya ili kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao? Unayapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.